Tunaelekea siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8 March kila mwaka duniani. Sisi hapa kwenye DADAZ wiki hii yote tutakuwa tunaongelea mambo yanayohusu wanawake. Of course sisi ni wanawake, so yeah, da. But hii wiki tuna dedicate kwenye masuala mbalimbali yanayohusu wanawake na tunauliza kwenye familia, kwa sababu siku ya Jumatano kwenye DADAZ siku zote tunaongea kuhusiana na mambo ya familia, familia, familia. Kwa nini kwenye familia zetu za Kiafrika, za Kitanzania, mtoto wa kiume anapewa kipaumbele zaidi ya mtoto wa kike? Mwanne.
Unajua, kwa sababu siku zote kuna ile kauli kwamba mwanamume ndio kichwa cha familia. Ehe, kwa hivyo wanatakiwa wanamjenga ule mtoto toka anapokuwa nyumbani kwamba ndio anapewa kipaumbele yeye, ajione yeye ndio kichwa ili baadaye aje kuongoza familia yake. Jambo ambalo lakini si kweli na haipendezi, kwa sababu usema upendelee mtoto wa kiume peke yake, huyu mtoto wa kike pia pengine ana vitu vizito kuliko hata huyo mtoto wa kiume ambaye unamwamini. Ushanielewa? Kwa hiyo haipaswi sasa kumpa kipaumbele sana mtoto wa kiume, kwa sababu unatengeneza pia hata unyonge kwa yule mtoto wako mwingine wa kike. Anaweza akajihisi kwamba mama mimi hanipendi, akajihisi kwamba huyu mimi sio mtoto wake, mbona anapendelewa sana huyu. Pengine inapofikia hatua umri unapokuwa umesogea, pengine kuna familia nyingine zinakuwa zimejaliwa kidogo, utakuta anapewa kipaumbele yule, labda maduka asimamie yeye, nani na akaunti za benki yeye asimamie.
Sijui nyumba, kiwanja, hati jina lake.
Ushanielewa eh? Nyumba zote anajua yeye ndo ziko wapi, viwanja yeye ndo anasimamia, ndo afikiri yeye ndo kiongozi wa urithi. Vitu ambavyo hata huyu mtoto wa kike pia kuna chuki anaweza akaitengeneza, mwisho wa siku akafanya kitu ambacho sio kizuri, mradi tu na yeye apembejee mapenzi kutoka kwa wazazi wake. Mwisho wa siku athari zinakuja kutokea hivyo. Elewa eh?
Yes. Isha, unadhani kwa nini mtoto wa kike hapewi kipaumbele kwenye familia zetu?
Hiyo ilikuwa zamani, lakini sasa hivi naamini vimebadilika, ya watu wamepata uelewa mwingine, wamepata elimu kadri tunavyokuwa tunakumbushana.
Vitu vimebadilika.
Kwa mtu anaona kwa nini nifanye hivi? Kwa sababu si kwamba mwanamke hawezi kufanya chochote. Mwanamke anaweza kuongoza familia, mwanamke anaweza kuongoza kama ni ofisi, mwanamke anaweza kuongoza biashara, mwanamke anaweza kufanya vitu vingi ambavyo hata mwanaume anaweza asivifanye au akawa na uoga kwamba hichi kitu nikifanya itakuwaje, lakini kwa mtoto wa kike anaweza. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kukumbushana ili jamii ielewe kwamba mtoto wa kike na kiume wote ni sawa.
Najma, nadhani tumefika kama Isha anavyosema kwamba tumefika kwamba pale ambapo sasa hivi tuna usawa mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Yeah, mimi naona tumefika kabisa kwa sababu ni asilimia tuseme 90 watoto wa kike wengi sasa hivi ndo wanawasomesha wadogo zao. Mtoto wa kike akitoka hawezi kusahau ndugu zake. Ndo mtoto wa kike jinsi alivyo, tulivyoumbwa tu. Kwa hiyo hatusemi kwamba mtoto wa kiume namna vipi na mtoto wa kike namna vipi, lakini tunachokisema hapa ni kwamba kipaumbele mtoto wa kike anastahili kupewa kwa sababu yeye ni kiongozi, yeye ni mama, ni dada na anajali part zote. Alafu mtoto wa kike pia anaweza kuplay part kama kaka.
Yeah, kwetu tuko wanne. Wa kiume mmoja tu, afu wengine wote wa kike. So growing up I could see kwamba of course yule wa kiume kakaangu akitoka yeye ndo mimi. So yuko katikati and then na dada wawili, alafu wa kiume afu ndo mimi wa mwisho. I could see kabisa kwamba unajua huyu ndo kaka yenu ndo nini ndo nini. So I think kwamba mtoto wa kiume probably familia inaona kwamba ndo ambaye atabeba jina. Unaelewa eh? Kwamba sisi wengine tutaolewa, tutaenda tutachukua majina ya waume wetu, which brings us to our next nani topic ambayo tutaongea baadaye. Sisi tutachukua majina ya waume wetu. Watoto wetu tutakaowazaa watachukua majina ya nani? Ya waume wetu. Kwa hiyo sisi tunaenda kuendeleza ukoo mwingine, lakini huyu wa kiume ndo ambaye atabeba ukoo, ataendeleza ukoo huu. I think wazazi wanafikiria hivyo, especially baba. So anaona kwamba kama mali zote nikimkabidhi huyu, hizi mali zitabaki kwenye familia. So suppose nampa mtoto wa kike, akienda kuolewa mume wake atakuja kuzazi, zinaenda kwenye familia nyingine.
Nyingine.
So familia nyingi zinakuwa zinafikiria hivyo kwamba jina letu litaendelezwa na hawa watoto wa kiume. Kama una watoto wa kiume wengi, hawa ndio ambao wataendeleza koo zetu. Kwa hiyo hawa ndio tuwape vipaumbele, kitu ambacho of course tumekishapitwa na wakati. Hata kama tukienda kuolewa tunaenda kuendeleza ukoo mwingine, lakini that does not mean kwamba tusipewe vipaumbele sawa na wanaume.